Mambo vipi? Karibu sana mwanafamilia wa Mino Bongo, na kushukuru sana kwa kuendelea kuwa pamoja nasi. Asante sana kwa ambao umefollow page zetu, tunakushukuru ambao umesubscribe YouTube channel yetu. Once again, leo nina exclusive interview na DJ anaitwaje tena?
DJ Tanzanite.
Anaitwa DJ Tanzanite. Of course ni madini ya Tanzania, ndio maana anajiita Tanzanite. Mambo vipi Tanzanite?
Poa mzima?
Fresh kama kawa.
Kama kaa.
Kumbe wa kienyeji sana hivi, hata ukisuka hivyo unapendeza.
Mi natural kabisa.
Okay.
Yeah.
Hivyo msuko ndo unaitwaje?
Huu unaitwa mbinjuo.
Okay. Na gharama yake inakuwa sana shilingi ngapi ikienda juu?
Ah, hii ni buku tu 1000.
1000. Lakini bado unapendeza hata ukiwa na msuko 1000, sio?
Sina haja mawigi kwa kweli.
Okay. Hongera sana. Kwa kweli katika ma DJ ambao tumejaliwa kwa mapisikali Tanzania, nadhani na wewe ni miongoni, au uongo?
Yaani hilo sio la kupingika. Naelezeka kabisa ni DJ wa kike mrembo anajulikana Tanzanite.
Okay.
Yeah.
Nikisema wewe ndo DJ wa kike mrembo zaidi Tanzania, naweza kuwa niko sawa au nakosea?
Haukosei babangu. Yaani hapa nipo natural, bado sijavaa ile mambo yetu.
Okay.
Hamna ananifika sijui senyorita sijui nani. Hakuna.
Hakuna anayekufikia.
Hakuna kabisa.
Okay. Ni kweli kwamba pia kwenye labda wewe ni DJ ambaye ni expensive sana kwa upande wa wanawake?
Yeah. Kwa sababu ukiangalia show zangu nyingi sana nafanya nje mara nyingi sana. Huwa nafanya kwenye matamasha makubwa kama mnanifuatilia show zangu.
Okay.
Kwa hiyo mimi ni DJ ambayo nipo expensive. Hata ukinihitaji kwa sasa hivi mpaka uongee na uongozi.
Okay.
So ile wa kirahisi.
Huo upe wako kweli au umeongeza kidogo?
Mimi natural, si unaona lakini ngozi yangu.
Hebu muoneshe miguuni.
Sina sugu za hapa na pale. This is natural.
Okay.
Yeah.
Naona una tattoo mkononi na kwenye mguu, au sio?
Nazo.
Ni ngapi? Ni mbili tu au kuna sehemu zingine zipo nyingi?
Nazo kama 4.
Tattoo nne.
Yeah.
Zote zina kila tattoo na maana yake au?
Yeah. Kila tattoo ina maana yake.
Hii ya mkononi ina maana gani?
Kama hii ya mkononi hapa nimeandika My Lovely Melina, huyu ni mama yangu.
Okay.
Yaani kwamba nimeandika mtu ambaye ninampenda.
Okay. Nakupenda mama inamaanisha.
Yeah. This is second tattoo. Hii ni ala ya muziki.
Okay.
Ni mtu ambaye napenda sana muziki.
Sawa.
Pia hii ya mguuni, ya kipepeo nimeandika love, inamaanisha kwamba upendo.
Okay.
Kuna nyingine hiyo ipo ni secret. Ipo kifuani.
Nyingine ni okay. Hiyo ya kifuani umemwandika nani? Umemwandika shemeji, umemwandika?
Hapana, hii nimeandika ishara ya msalaba. Mimi ni mtu wa dini sana.
Ukimaanisha nini?
Mimi ni Mkristo, kwa hiyo nimeandika ishara ya msalaba kwamba yani nina imani.
Okay. Hizi tattoo zimewahi kukupa changamoto kwenye issue zako za kazi au za kifamilia au za kimaisha?
Hapana, haijawahi kutokea bado. Haijanipa changamoto yoyote.
Wamekuwa wakikusifia kwamba umependeza.
Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba sijui ukipungukiwa damu sijui inakuwa ngumu kutoa, ila sijawahi kutana nazo changamoto bado.
Okay. Miongoni mwa vitu ambavyo nimetonywa na baadhi ya watu wako wa karibu ni kwamba nje ya kuwa mrembo, kuwa DJ expensive na mwenye kujua kazi yako, wewe ni miongoni mwa kina dada ambao wanateswa sana na mapenzi. Ni kweli?
Hebu rudia swali lako.
Nasema kuna mtu wako wa karibu ambaye alinitonya kwamba DJ Tanzanite licha unavyomuona ni mrembo vile alivyo, ni expensive DJ, anapata shows na nini, lakini mapenzi yanamtesa sana.
So kweli. Hilo nakataa.
Okay.
Ukisema na swala la kuteswa na mapenzi, kuna baadhi ya maex zangu wangopo wapo au wanazungumza wangeongea. Sijawahi kuachwa mimi kwenye mahusiano. Mimi ndo naacha. Yaani nachagua mtu wa kuwa naye.
Okay. Wewe ndo unachaguaga.
Yeah, kwa hiyo sijawahi kuulizwa kutesa, kwanza sijui maumivu ya mapenzi.
Hujui maumivu ya mapenzi.
Kabisa.
Lakini ukipenda wewe unapenda kweli.
Sijawahi kupenda.
Je, kupenda?
Mimi ndo huwa napendwa.
Wewe ndio unapenda.
Yeah.
Sasa unavyokuwa unapendwa, mtu anakupenda wewe umpende, unaishije naye sasa? Au ndo unaishi kwa mahusiano ya kimaslahi?
Inategemea huyo mtu unaishi naye vipi, labda kuna mtu unaishi naye kwa maslahi, labda anakuhudumia hivyo.
Kama hujawahi kupenda, unahisi labda bado muda wewe kupenda hujafika na bado upo kwenye harakati za kuangalia nani ambaye unaweza kumpenda.
Yeah, iko sahihi. Kwa kipindi hichi labda niseme labda sijapata mtu sahihi kwangu sababu yani sijawahi kupenda ile kama wenyewe wanavyoonyesha upendo kwangu. Yeah.
Kwa sasa hivi bado upo kwenye process za kutafuta mwanaume nani ambaye anakufaa.
Sasa hivi ndo nachakata chakata. Ila kuna mtu nipo naye ndo namchunguza kwanza.
Unamchunguza kwanza.
Kwa hiyo bado mchakato upo kwa huyo au bado unaendelea kuangalia kwa vijana wengine kwamba sasa hivi bado naendelea kuangalia, naendelea kutafuta mwanaume gani ambaye ananifaa?
Sasa hivi siwezi kutafuta kila sehemu. Sasa hivi nimetulia. Namchunguza au nikimwona kanizingua nampiga chini.
Huwa inakuchukua muda gani kujua kwamba huyu mwanaume ananifaa au hanifai?
Kwa mwanaume wangu wa sasa na kama miaka naye 3 tunachunguzana bado.
Miaka 3 unamchunguza tu?
Namchunguza kwa sababu yeye mwenyewe simuelewi elewi, kwa hiyo naishi naye tu hivyo kwa sababu bado sijapata.
Mkweli basi. Ni kipi ambacho huwa unatamani sana kukipata kwa mwanaume ili uamini kwamba mwanaume anakupenda kutoka moyoni?
Cha kwanza mapenzi ya dhati, mtu ambaye anajali, anahudumia, anakusikiliza, pia anakusupport kitu ambacho unakifanya, kwa sababu unajua si kazi zetu kama hizi za kufanya sijui ma DJ, mtu mwingine yani anakuona kama malaya malaya, uaminiki. Kwa hiyo yani upate mtu ambaye anakuelewa kazi unaofanya, hivyo yani anakusupport.
Okay. Baadhi ya watu watasema kwamba huyu ambaye yuko na DJ Tanzanite miaka 3 mbona kama hamfai, kwa sababu miaka 3 lakini bado tumemkuta kasuka msuko wa buku.
So kweli mwenyewe mwanaume wangu anapenda niwe natural.
Wewe mwenyewe unapenda kwa natural?
Mi pia napenda sababu yani najikubali, sio mpaka niwe na vitu, kwa sababu hapa naona kila kitu niko natural, sina kucha, sina kope na bado nalipa.
Kucha nzuri kweli. Lakini wewe unaweka kucha bandia labda na kope bandia.
Moja moja ikitokea performance huwa najipodoa.
Okay. Ukitaka kwenda kwenye show unazingatia mavazi gani sana? Ya kukuacha maungo wazi au unajistiri zaidi?
Cha kwanza sisi ni kundi. Kwa hiyo mara kibao sana wale wenzangu wanapenda, kwa sababu wale miili yao ni mikubwa kidogo, kwa hiyo mavazi yao hawapendezi sana kuvaa nguo fupi kwa sababu wana matumbo nini. Kwa hiyo mimi napenda sana kujitofautisha, niwe tofauti na wenyewe wakivaa hivi mimi napenda nivae yani kisista du, vimini nini, pigo zangu hizo.
Okay. Mshikaji wako ni kijana au ni sponsor mbabu?
Kijana mwenzangu.
Ni kijana mwenzako. Umewahi kudate na mbabu?
Mbaba.
Mbaba yani yenyewe mnaita wa baba, kwa lugha nyingine mnaita masponsor.
Muda sana.
Ilikuwaje story yenu? Ulimpata wapi kwanza?
Kwanza nakumbuka nilisafirigi, nilienda Dodoma mara moja kwa ndugu zangu kusalimia.
Ndio.
Nikakutana naye, ni si nakumbuka kwa sababu nilikuwa bado mdogo sana, ndo nakumbuka nilidate naye. Ndo hivyo nikutana naye, sikuamini kwa sababu nilipewa hela ambazo hata sikutarajia. Nikasema kumbe ndo anakea hivi. Ila bahati mbaya tukaja tukapotezana nilivyorudi Dar.
Okay. Kwa sasa hivi wewe unatamani tamani tena?
Ila naogopa sio sana. Siwaamini wale masponsa.
Kweli? Okay. Ni kitu gani ambacho unakipenda sana kwa vijana wa kiume wa sasa kama huyo ambaye una date naye? Ni kipi ambacho anakushawishigi sana kila ukimwangalia unasema da, vijana wa Gen Z tumebarikiwa ise?
Cha kwanza anajua mambo.
Sure.
Mambo yetu yale show show.
Ndio.
Cha pili smart, anajua kuvaa. Hivyo awe anajitambua.
Kuna kipi unakosa kwake ambacho sometimes huwa kinakufanya wewe uhisi kwamba naweza kumtafuta mtu mwingine hapa akakava ile jambo?
Kwenye sasampa.
Atoagi sana.
Sio vitu vyake, yani sio atoagi, yani tuseme yani bado sijapata kile kiwango ambacho nakihitaji mimi. Ila ndio hivyo tu.
Lakini Tanzanite si mnasemaga akiwa anatoa show nzuri uangalii sana hela.
Amna sasa hiyo show utakula show kila siku jamani, sio kweli. Kuna muda inabidi naye azingatie.
Okay. Ni msanii?
Hapana.
Ni nani?
Sio msanii. Ni mtu tu kwa kawaida kabisa.
Wa kawaida. Ana kagari ka kuanzia maisha.
Hiyo siri yangu.
Hiyo siri yako.
Wataniibia humu.
Watakuibia? Hivi wewe unaogopa pia kuibiwa mume kumbe mwanaume wako?
Kwa sababu hapa nishaongea mtu anabaruza kama hivyo, mtu akishasikia si atataka ushoga na mimi tena.
Okay.
Amwangalie kweli yaliyomo yamo. Kwa hiyo mambo kama hayo ya siri.
Ni kitu gani ambacho ukikosa kwa mwanaume huwezi kuwa naye kwenye mahusiano?
Okay.
Yaani criteria, yani kitu ambacho mwanaume wako anaweza kuwa na vitu vyote lakini akikosa kitu hichi siwezi kuwa kwenye mahusiano naye.
Kitu gani hicho? Ndo narudi pale pale kwenye upendo.
Upendo. Akiwa na upendo anakukea lakini show hana.
Sipendi niwe naishi na mtu yani ana upendo na mimi, yani hata kama tunafanya show lakini napenda sana mtu anaonyesha upendo, hata mapenzi yani sio sana, kwa sababu
Lakini itakuwaje kama huo upendo anao lakini show mbovu?
hizo nazo changamoto.
Hizo pia changamoto.
Hiyo changamoto inabidi akamilike bwana.
Bidi akamilike.
Yeah, awe na vitu vyote.
Okay. Sifa zako tatu kuu za wewe kama DJ Tanzanite ni zipi? Kwamba pale unapokuwa kwenye mahusiano na mwanaume, sifa ambazo wewe mwenyewe huwa unazo, unajua kabisa kwamba mimi nikiona mwanaume wangu ana enjoy kupitia hichi na hichi na hichi.
Sifa ya kwanza, mi ni mpishi mzuri.
Okay.
Kiukweli mwanaume wangu ana enjoy, ni mtu ambaye anapenda kupika, kumhudumia.
Hapo kwenye kumhudumia hapo. Huduma zote.
Huduma zote anapata.
Ndio.
Kwenye mambo ya mapishi niko vizuri, kumhudumia mume au mpenzi, tuseme bado sijaolewa.
Sawa.
Ni hivyo tu.
Okay. Kila ukitaka kulala ni kitu gani ambacho cha kwanza ambacho unafanya?
Taka kulala. Nasali.
Unasali. Okay. Huwa kati ya kulala peke yako na kulala na mtu, huwa una wish sana kuwa na moment gani usiku?
Kiukweli kulala peke yangu siwezi.
Uwezaji kulala peke yako?
Yaani siwezi, nitakesha mpaka asubuhi. Usingizi hauji kwa kweli. Kuna mazoea fulani ukilala na mtu unajua una enjoy, unaweza ukalala ukajisahau, lakini ukiwa mwenyewe usingizi kila kama jana, kila nikilala usingizi hauji.
Kwa hiyo unapata shida.
Yaani shida, yaani kama nikiwa mwenyewe bora tu niende hata club wapi nikapoteze mawazo.
Ikifika fika saa sita sita hivi unaona kama upweke umezidi, simu huwa inaita sana kwa mshikaji. Uko wapi?
Oh.
Si ndio?
So kweli.
Okay. Huwa unapenda sana kutoka out na mshikaji wako au unapenda kutoka out ukiwa mwenyewe au na marafiki zako?
Napenda sana kuwa na marafiki zangu kwa sababu nakuwa comfortable.
Okay.
So unajua ukiwa na mpenzi kucheza pia changamoto, usitoke, yani moyo umegandana inakuwa, kwa sababu ile ni sehemu ya starehe, inabidi mtu uwe huru.
Hizi kazi zako sometimes huwa zinakuletea changamoto kwenye biashara yako hii ya DJ. I mean mapenzi yako, yani hii kazi yako ya DJ sometimes huwa inaleta changamoto kwenye mahusiano yako.
Kiukweli mtu ambaye niko naye kwa sasa ana wivu. Sio kwamba hapendi ninachokifanya, ila anapenda, ila kuna muda anashindwa kuniamini. Kwa mfano labda ukimwaga, kwa sababu mara nyingi sana huwa naenda sana kushoot vi clip nikiwa mwenyewe. Oh, unaenda kwa wanaume zako, yani hivyo, yani anashindwa kuniamini, ndio changamoto ambazo napitia. Hana imani na mimi.
Okay.
Yeah.
Ni sehemu gani ukiwa na mpenzi wako unapenda kushike sana? Ukiwa na mpenzi wako, ni sehemu gani unapenda kushike sana?
Akushike. Changamoto.
Changamoto.
Mimi mwili wote mali yake.
Mwili wote mali ya mpenzi wako.
Anishike popote.
Okay.
Niko comfortable kwa sababu mtu ambaye yeah.
Okay. Ni kosa gani mpenzi wako akifanya uweze kumsamehe?
Akinicheat afu nijue. Yaani bora niambie ukweli, lakini ananicheat afu mimi nisijue, nikija kugundua kosa kubwa sana hilo.
Lakini unadhani kwamba mpenzi wako akikwambia Tanzanite mimi nakucheat na dem fulani pia utavumilia?
Siwezi kuvumilia. Yaani swala la kunicheat mimi.
Ni ngumu sana.
Bora afanye vitu vyake nisijue.
Umewahi kucheat ukiwa kwenye mahusiano?
Labda message ndo ananifumaniaga, lakini sijawahi kumcheat.
Hizo message huwa ni za nini sasa?
Sasa hapo kwenye message ni kucheat, yaani kucheat mimi sijaelewa limekaaje, yani kucheat kumsaliti kabisa mazima au kwa message ni kucheat.
Yani kusaliti, unaweza kusaliti, kuna huko pia ni kucheat pia.
Okay, labda hivyo. Mara chache sana huwa ananicheat.
Umewahi kula nauli afu usitokee?
Mara kibao sana.
Umekula nauli sana.
Sana nishakula nauli zao. Ila sasa hivi nishavuka huko.
Hivi ukiambiwa urudishe nauli ulizokula inaweza ikafika shilingi ngapi? Kwa haraka haraka kwamba nikiambiwa hapa nianze kurudisha nauli za watu hapa, mishi kadhaa inafika.
Sijala sana nauli zao kwa sababu Zuchu kaja kutuharibia michongo yetu ile nyimbo ya Siji. Kwa hiyo sasa hivi watu wameshtuka, yani sijala sana nauli zao.
Siku hizi tunasikia kwamba ukiomba nauli anakuambia niambie ulipo nije.
Au chukua boda boda.
Kweli?
Sasa hivi wameshtuka.
Lakini 200,000 inafika.
Maana toka nipo shule na nawapigia watu mabiti kwa sababu mimi mpaka namaliza shule kwanza mimi niko bikra, tuseme yani namaliza form 4 niko bikra, kwa hiyo nishakula nauli za watu wengi afu sijatokea.
Hizo zinapita hapo. Kweli eh?
Mpaka sasa hivi
Milioni imevuka.
hata bilioni.
Hata bilioni imefika. Okay, ni nini chakula gani ambacho Tanzanite anapenda sana kula?
Napenda wali na samaki.
Napenda wali na samaki. Ugali huwa unakula?
Labda nikiwa na company, lakini peke yangu siwezi.
Huwezi kula ugali. Kweli? Kuupika?
Naweza kila kitu mimi napika. Everything napika.
Lakini kula ndio inakuwa tatizo.
Yaani kula peke yangu ugali siwezi kumaliza.
Okay. Chips unapenda sana kula?
Hapana.
Upendi chips?
Napenda ndizi za kukaanga na mishikaki basi.
Okay. Ukitoka na mwanaume out yako ya kwanza, mwanaume amekutongoza amekwambia twende out. Ni chakula gani ya kila basi unajua hapa shughuli hakuna?
Shughuli hakuna. Chips.
Mwanaume akila chips. Unajua kabisa
Sipendi mwanaume ale chips yani.
Sasa kuna wale unasikia niwe KI kabisa wa kiume.
Zege. Ah, huyo hapana.
Huyo hapana.
Mimi napenda mwanaume ale ugali, wali.
Okay. Okay. Tanzanite, sanaa sasa hivi ni kubwa sana na we ni miongoni mwa kina dada ambao wanaipush sana sanaa kwa sababu kazi ya DJ ni kuhakikisha nyimbo zinasikilizwa na walio wengi. Natamani uniambie sasa hivi kwenye industry ya Bongo Flava unaonaje, muziki wetu unapanda au umeshuka?
Kwenye Bongo Flava. Naona kama kuna ushindani sasa hivi, yani tunashindana.
Okay.
Yeah.
Kwenye playlist yako ni ngoma zipi mbili za Tanzania ambazo haziwezi kukosa kwa sasa?
Za Bongo Flava.
Ndio.
Kuna nini? Mario hii nyimbo gani? Sasampa sijui dunia.
Sasa ndio dunia inaitwa, yeah.
Dunia ya. Na pia ile ya Zuchu Amanda.
Ya Amanda.
Amanda.
Zile mbili haziwezi kukosa.
Ngoma zangu nazipenda ya.
Ina maana sasa hivi ni noma huko mtaani watu wakisikia kwenye bawa ile.
Zinasumbua balaa.
Okay. Hebu mpe message moja kijana mtoto wa kiume anayekutazama hapa afu anakutamani, unamwambia nini?
Mbona kiume?
Yani mtoto mwanaume ambaye anakutazama afu anakumezea mate, mwambie kitu.
Mimi cha kuwashauri wanaume mnaonitazama, kikubwa tafuteni sana hela, warembo tupo wa kutosha. Kikubwa sasampa. Tunaangalia sana sasampa, pia uwe unajua mambo yetu yale.
Smart. Wanajua mambo.
Utanipata. Yeah.
Akiwa?
Anajua yale mambo yetu yale.
Na Sasampa anayo?
Sasampa ipo yani.
Atafanya ata?
Atanipata.
Kweli eh? Basi Tanzanite, mimi nikushukuru kwa time yako.
Ah, poa.
Haya, asante.